Kati ya wageni wangu wawili hapa, Egbert Mkoko, mhadhiri huyu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye ameshafika hapa na tutazungumza naye kuhusiana na kile ambacho magazeti yaliandika tangu Jumatatu hadi siku ya Alhamis kwa mujibu wa karatasi tulizonazo, na magazeti tunayo mengi kweli kweli hapa. Karibu sana Egbert Mkoko.
Asante sana.
Wiki ya uchaguzi imekuwa ya namna gani kwa upande wako?
Ilikuwa na pilika pilika nyingi kuanzia mjini mpaka makazini mpaka kwenye vyombo vyote vya habari. Ilikuwa ni wiki ya pilika pilika, lakini tunashukuru Mungu kwamba hatimaye pilika hizi jana zimefikia tamati na huenda maisha yakarejea katika ile hali yake ya kawaida katika maeneo yote, yani kuanzia katika vyombo vyetu vya habari mpaka katika maisha yetu ya kawaida majumbani. Kwa hiyo ni pilika ambazo lazima tuzikubali, ndo changamoto za maisha yenyewe yani, na ndo changamoto za demokrasia jinsi zilivyo yani. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa katika maisha yani.
Tukiangalia magazeti mengi yaliyoandika taarifa hizi Jumatatu ilikuwa ni katika kuandika namna ambavyo Magufuli, Lowassa wanazidi kuchuana na namna ambavyo watu wakiendelea kutetea majimbo yao. Lakini kwa sasa kwa kuwa kila kitu kimeshakaa katika hali yake, nafikiri tukianzia pale ambako hali imeshafika, Dr. John Pombe Magufuli ameibuka kidedea kwa maana ya kupata ridhaa ya Watanzania kuweza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo hayo yakitokea, mgombea wa urais kupitia Chadema Edward Lowassa, wao wakiwa wanaonyesha utofauti na kuonyesha mapungufu kadhaa ambayo yanaonekana pengine kulikuwa na namna moja ama nyingine katika matokeo haya ya urais. Kwa upande wako hili lote unalitazama katika mtazamo gani?
Yeah, matokeo ya halali ni yale ambayo yanatangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tume ikishatangaza kwamba fulani ameshinda, basi hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Na tume imeshatangaza kwamba Dr. Magufuli ndiye mshindi wa nafasi ya urais kwa asilimia 58.4 hivi yani. Kwa hiyo huyo ndo mshindi wa urais kwa mwaka huu na ndiye atakayekuwa rais wetu kwa miaka 5 ijayo mpaka uchaguzi wa mwaka 2020 utakapofika. Tutaangalia mchakato hapo jinsi utakavyokuwa. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba ukiangalia kitakwimu matokeo ya ushindi wa CCM unakuwa ukiporomoka kila wakati. Inabidi hili ni swala ambalo vyombo vyetu vya habari pia inabidi vijaribu kulifanyia tathmini, nini imekuwa ni sababu ya hali hii. Mwaka 2000 na mwaka 95 Mkapa alipata asilimia 60 na kitu hivi yani. 61 yani.
61.8.
Yeah. Na mwaka uliofuata zikapanda yani.
2071 Uliofuata 2005 awamu ya Kikwete alipata asilimia 80.3.
Uliofuata
2010 61.2. Magufuli asilimia 58.
58. Ya, kwa hiyo ukiangalia toka Rais Kikwete ameingia madarakani mpaka hivi sasa ni kwamba zile asilimia za CCM zinazidi kuporomoka yani. Mwaka 2010 zilikuwa nyingi, mwaka 2010 zilikuwa asilimia 60 na kitu, mwaka huu ni 58 yani. Kwa hiyo ukiangalia kwamba asilimia zinazidi kuporomoka yani. Nini imekuwa sababu? Na ukiangalia kiwango ambacho wanakipata wapinzani kuanzia mwaka 2010, kuanzia mwaka 2005 mpaka hivi sasa kimekuwa kikipanda kila baada ya uchaguzi. 2005 walikuwa hawana wabunge wengi sana yani, kama ilivyokuwa 2010. 2010 wakaongeza idadi ya wabunge, wakaongeza idadi ya kura za urais, wakapunguza kiwango cha kura za Mheshimiwa Kikwete yani. 2015 hali imekuwa zaidi, idadi ya bunge imekuwa kubwa, idadi ya kura za urais zimekuwa kubwa zaidi, na kiwango cha asilimia ya kura kimekuwa ni kikubwa kwa 2005, 2010 yani. Nini sababu? Kwa nini katikati pale yani? Ni jambo ambalo inabidi lifanyiwe kazi na vyombo vyetu vya habari kuanzia hivi sasa yani. Lazima kuna kitu pale ndani, na sio vyombo vya habari peke yake yani. Hata Chama cha Mapinduzi lazima kikae chini na kujitathmini kwamba wamekosea wapi, wanakosea wapi na afanye nini ili kurejesha imani ya Watanzania tena kwao. Kwa sababu ukichukua tu ushindi kwa jumla jumla utasema tumeshinda na kufurahia yani, lakini ukweli ni kwamba wanapoteza yani. Kwa hiyo lazima wakae chini wafanye tathmini wapi wanakosea mpaka watu wanazidi kuporomoka, kiwango kinazidi kuporomoka na hii. Huenda 2020 hali kama mbaya kama hawajafanya tathmini nzuri zaidi yani.
Mkoko, kulikuwa na kasoro kadha ambazo zilikuwa zinajitokeza wakati wa zoezi la upigaji kura. Tuseme kasoro zile kwa kuwa tayari mshindi kashapatikana zitaishia hapo, ama iko nafasi pia kwa waandishi kuendelea kufuatilia ili haya yasijirudie tena 2020?
Mimi huwa namkumbuka sana mwandishi mmoja nguli hapa Tanzania anaitwa Jenerali Twaha Ulimwengu. Nakumbuka miaka ya nyuma, nadhani 2000, uchaguzi wa mwaka 2000 au 2005, aliwahi kuandika makala moja ikiwa kipindi cha uchaguzi kama hiki. Akasema kwamba inapofika kipindi cha uchaguzi, waandishi wa habari Huwa wanazivua akili zao za kawaida kichwani, wanaziweka pembeni na kuvaa akili ambazo si za kwao, na kipindi cha uchaguzi ikiisha huziondoa zile akili za kipuuzi walizokuwa wamezivaa wakati wa uchaguzi na kurejesha akili zao za kawaida. Yani huwa naikumbuka sana ile makala yake aliyoandika, na huwa inaniingia kichwani kila wakati wa uchaguzi unapofika. Yani kila kifika kipindi cha uchaguzi, ukiangalia vyombo vya habari unaweza ukajiuliza kwamba hawa waandishi wa habari ndio wale wale au imekuja container jipya limeingia kwenye kumradhi, kwenye vyombo vyetu vya habari, vyombo vya habari yani, kwa sababu huwa wanaandika vitu tofauti kabisa yani na ule uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Na kumradhi, na ukichukulia hali hiyo ndivyo pia mwaka huu imetokea katika uchaguzi wa mwaka huu, kwamba watu wanaanza kulalamikia kwamba waandishi wa habari wanaonekana kugawanyika kabisa yani. Hawa wanaonekana kuunga mkono ya mambo yameshapita, tuzungumze tu, wanaunga mkono Ukawa, hawa wanaunga mkono upande wa chama tawala. Kwa nini hali iko namna hii yani? Na hakuna chombo cha habari ambacho kilideclare interest wazi wazi hadharani, kitu ambacho kinaruhusiwa katika taaluma yetu, kwamba wewe kama unaunga mkono mgombea fulani, ruksa kwamba mimi gazeti fulani katika uchaguzi wa mwaka huu naunga mkono upande fulani, unaruhusiwa kabisa katika maadili yetu ya uandishi wa habari. Na lakini kitu cha msingi ni kwamba uandike kwa usahihi hata upande ambao hauungi mkono. Sio kwa sababu unaunga mkono tu upande huu basi huku uandike kitu ambacho si sahihi. Hapana. Yale maadili mengine lazima endelee kama jinsi yalivyo katika taaluma yetu ya habari, lakini unaruhusiwa kutangaza kumunga mkono upande fulani. Mwaka huu hakuna chombo cha habari kilichojitokeza hadharani na kueleza jambo hilo yani. Lakini ajabu ni kwamba ukiangalia katika maandishi unaona kabisa kwamba huyu anamunga mkono upande huu, hii anamunga mkono upande huu, runinga hii inamunga mkono upande huu, huyu anamunga mkono, inaonyesha waziwazi yani. Hiyo ndio aliyosema Jenerali Ulimwengu kwamba ni kule kuvua akili zetu za kawaida kama wanahabari na kuvaa akili za kipuuzi na kisha kuingia kwenye vyombo vyetu vya habari yani. Ni mambo ambayo kwa kweli lazima tuweke namna gani ya kuweza kuyaondoa haya katika vyombo vyetu vya habari, vinginevyo heshima ya vyombo vyetu vya habari itaporomoka kiasi kikubwa sana.
Jana wakati wa hafla ya kuweza kumkabidhi cheti Dr. John Pombe Magufuli kama mshindi wa kiti cha urais wa Tanzania pamoja na makamu wake Mama Samia Hassan Suluhu, kulikuwa na wawakilishi wa baadhi ya wagombea ambao nao pia walishiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Anna Mghwira kupitia ACT Wazalendo, yeye akapata nafasi ya kuzungumza pale, na alichokifanya ni kuchukua ilani yao ACT na kumkabidhi rais mteule. Unadhani njia hiyo endapo ingefuatwa na wapinzani wote kwa maana ya Ukawa, Chadema na vyama vingine vyote ambavyo vilishiriki, ikiwa ni kwamba wote wanatazama kwenye mabadiliko, wote wanatazama Tanzania mpya, wote wanatazama Tanzania ambayo haina umasikini, ingeweza kuwa na msaada kwa maana ya mawazo ya wale wote ambao walikuwa wakipambania jambo moja, kumkabidhi yule aliyepata ridhaa?
Ya, jambo ambalo naamini kwamba litakuwa lilifanywa na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mshindi pia Dr. Magufuli, ni kwamba lazima kipindi kile cha kampeni alisoma ilani za vyama vyote vya siasa. Haiwezekani akawa alisoma ilani ya CCM peke yake akaacha kujua kwamba Chadema wanalenga nini katika swala la elimu, ACT wanalenga nini katika swala la elimu, Chauma ya Hashim Rungwe ambayo nayo inataka kwenda Ikulu analenga nini katika swala la elimu, na vyama vingine vyote ADC na wengineo wote. Na mimi atakuwa alisoma. Jana kwa bahati nzuri sana ni kwamba aliyepewa nafasi ya kutoa neno alikuwa ni yule mama peke yake, Mama Anna Mghwira, na sina hakika kwa nini NEC waliamua kumpa nafasi yeye peke yake, kama alikuwa anawakilisha wanawake au alikuwa akiwakilisha vyama vyote vya upinzani vilivyoshiriki katika uchaguzi, ama alikuwa akiwakilisha vyama vyote vilivyoshiriki katika uchaguzi mpaka na chama kilichoshinda. Sina hakika, maana haikutoa maelezo kwamba ni kwa nini kapewa Anna Mghwira peke yake na wengine hakupewa nafasi hiyo. Na mimi kama wengine angepewa nafasi hiyo, bila shaka wangefanya kitu kama alichokifanya yeye, kumkabidhi mshindi kwamba bana, na mimi ilani yangu hii hapa, ambayo huenda ukanyofua jambo moja au mawili ambayo inaweza kusaidia, kwa sababu sasa ni wakati wa kujenga nchi kwa pamoja. Siasa zimekwisha, lazima zikae pembeni yani. Sasa ni wakati wa kujenga nchi yani. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa ni jambo zuri, lakini alipewa nafasi peke yake, wengine hakupewa nafasi hiyo. Na sijui hata ni kwa nini hata mshindi mwenyewe hakupewa nafasi ya kuzungumza jana yani. Kiasi kwamba walau ingeonyesha Kuwepo kwamba amezungumza mwakilishi wa walioshindwa pamoja na mshindi, watu wakasikia wote wawili kwa pamoja yani. Lakini kapewa nafasi mtu mmoja, kwa hiyo alipewa nafasi akaitumia na ndicho kilichoonekana yani. Lakini naamini kwamba Magufuli atakuwa alisoma ilani za wengine na huenda lazima atanyofua kimoja au viwili ambavyo ni vizuri. Si kwamba ilani zao ni mbaya kwa sababu wameshindwa uchaguzi, hapana, lazima kuna mambo ambayo ni mazuri mle ndani yani.